Wafanya biashara wa mitandao ya kijamii leo na kwenda kukupa utofauti uliokuwepo kati ya storytelling pamoja na storyselling kwa lengo la kuhakikisha wewe unapata njia sahihi ama nzuri ya kuweza kuwakilisha bidhaa ama huduma yako. Nikianza na storytelling. Storytelling ni sanaa ambayo inayowakilishwa kwa njia ya hadithi zilizobeba hisia pamoja na hari dhidi ya huduma ama bidhaa yako. Na pia storytelling inaweza kuonyesha uhusishwaji mkubwa wa michakato yako pamoja na mambo yako uliyofanya pamoja na uzoefu kwa wateja waweze kukujua na kukutambua zaidi wewe ni nani. Lakini tunapozungumzia storytelling ni sanaa pia, lakini hii inakwenda moja kwa moja ama sambamba na storytelling. Lakini hii ni stories ambazo zinalenga moja kwa moja katika kumwambia mteja wako aweze kununua bidhaa yako ama kufuatilia huduma yako, ambapo katika storytelling tunaweza kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kumfanya mteja wako kuvutiwa navyo kwa ajili ya kununua. Na huu ndio tofauti uliokuwepo kati ya storytelling pamoja na storytelling katika maudhui ya kufanya wewe mfanya biashara wa mitandao ya kijamii kuweza kukupatia wateja wengi na pia kukutengenezea awareness dhidi yao. Na mimi ni Morris Samson, acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.